Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofuata hivi sasa ni upigaji wa picha kwa ajili ya kumbukumbu kwa tukio hili. Mheshimiwa Rais, picha zitakazopigwa zitakuwa katika makundi matano. Picha yetu ya kwanza itakuwa ni Mheshimiwa Rais, meza kuu pamoja na viongozi walioapishwa. Picha ya pili ni Mheshimiwa Rais, meza kuu, mawaziri, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar pamoja na viongozi walioapishwa. Picha yetu ya tatu itakuwa ni ya Mheshimiwa Rais, meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi walioapishwa. Picha ya nne, Rais, meza kuu, viongozi wa dini pamoja na viongozi walioapishwa. Na picha yetu ya tano itakuwa ni ya mwisho ambayo itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi ambao wamewaapisha hivi karibuni, familia zao mmoja baada ya mwingine. Basi baada ya kusema hayo, naomba wenzetu wa itifaki watusaidie katika kukamilisha shughuli yetu hii. Asante.
Naam, mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa, shughuli hasa ya kuapishwa tayari imekamilika, na kama tulivyosikia kutoka kwa mwongozaji wa shughuli hii akieleza, sasa hivi ni hatua tu ya kupiga picha kwa kuweka kumbukumbu ya tukio hili muhimu sana ambalo pia ni sehemu katika matukio ya kihistoria ndani ya Zanzibar. Baada ya kuapishwa viongozi hawa, jukumu ambalo limesalia sasa ni kufanya majukumu yao ya kazi waliopangiwa na baadaye kuleta mafanikio na maendeleo ndani ya Zanzibar. Na kwa hatua hii ya kwanza, sisi ambao tupo hapa Ikulu, la ziada kwanza hatuna zaidi ya kusema kwamba tutakuwa na wewe tena hapa majira ya saa 4 katika mkutano na waandishi wa habari ambapo rais atazungumza na waandishi wa habari. Hapo pia tutakuletea moja kwa moja katika mkutano huo. Niseme tu asante kwa kutufuatilia kwa wakati huu katika kitendo hiki cha kuapishwa viongozi hawa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya kutoka hapa Ikulu, mimi ni Abubakar Harith nikiongozwa na Sada Janabi pamoja na Riziki Stanley. Nikwambie tu asante na endelea kuwa nasi kwenu studio.